Yes, hello. Welcome everyone. I'm Abu Suhail from English Safi Online. Naam, karibuni nyote katika channel yetu, na leo tunaendelea kwenye kipengele cha grammar ambapo tutajifunza the verb to be. The verb to be ambazo tutajifunza ni am, are na is. Am or am, are na is. Verb to be tufahamu ya kwamba zipo nyingi, lakini sisi tumeanza na hizi tatu ili kuweza kufanya urahisi wa kuelewa, na ambazo zimebakia tutaendelea kujifunza kila siku. Kwa hiyo ili kuweza kuzipata na kuendelea kujifunza, basi unatakiwa usubscribe, like, comment na share video hii kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza. Okay? Naam, tufahamu ya kwamba tunapozungumzia verb to be, jua kwamba tunazungumzia vitenzi ama vitendo. Okay? Kwa in English, kwenye lugha ya Kiingereza, a complete sentence, sentence ambayo imekamilika. A complete sentence, sentence ambayo imekamilika, normally, kwa kawaida, requires two main parts, huwa inahitaji sehemu mbili kuu. Requires, huhitaji, two main parts, sehemu kuu mbili. Sehemu hizo ya mwanzo ni a subject. Subject. Kwa hiyo sentence ambayo imekamilika lazima iwe na subject. Subject ni nini? Subject ni mtendaji, ni mtenda wa sentence, ni yule mtu ambaye anafanya kitendo fulani. Kwa hiyo tunasema ni who or what we are talking about, ni yule ama ni yule ambaye tunamzungumzia, ni yule ambaye tunamzungumzia. Kwa mfano, mimi ninafundisha. Kwa hiyo mimi ndiyo tutasema kwamba ni subject, kwa sababu ndiyo mtu husika, ndiyo mtendaji, ndiyo mfanyaji. Na kitu cha pili ambacho kinahitajika kwenye sentence ambayo imekamilika ni a verb, kitenzi ama kitendo. Verb. Verb ni what the subject is or does, ni kile kitu ambacho subject kinafanya, yani yule mtenda anafanya kitu gani. Kwa kile kitu ambacho anakifanya ndiyo tunasema kwamba ni verb. For instance, kwa mfano, mimi ninafundisha, mimi tunasema ni subject, ni mtenda, ndiyo mfundishaji, lakini kitendo cha kufundisha tunakiita ni verb, kwamba ninafanya kitendo gani, ninafanya kitu gani, ninafundisha. Kwa kufundisha ni verb, ni kitendo, ni kitenzi. Okay, the verb to be, hizi verb to be ama hii verb to be is one of the most important verbs. Hizi ama hii ni moja ya most important verbs, ni moja ya vitenzi muhimu mno, ni moja ya vitenzi muhimu sana in spoken English, kwenye Kiingereza cha mazungumzo ama kwenye uzungumzaji wa Kiingereza. Kwa hiyo tunapozungumza Kiingereza ni lazima tupate verb to be ili kuweza kuzungumza sentence ambazo ni sahihi na kuweza kufahamiana ama kufahamika. Kwa it is commonly used, huwa hii kwa kawaida inatumika ama hizi verb to be kwa kawaida huwa zinatumika to describe, kuelezea. Kuelezea nini? Kwanza identity, utambulisho, kwamba tunatumia verb to be kueleza utambulisho wa mtu. Kwa tunasema ni who someone is, huyu mtu ni nani, yani ni nani. Ndio maana pale tukapata swali labda who are you, wewe ni nani? Who are you, wewe ni nani? Kwa hiyo tunahitaji kufahamu wewe ni nani. Hapo tumetumia verb to be ambayo ni are, who are. Okay, then condition. Kitu cha pili ni condition, ambapo tunasema ni how someone feels, ni vile namna ambavyo mtu anahisi. How someone feels.
Vile ambavyo mtu anafeel, anahisi. Je, unahisi vipi? Unajisikiaje? Okay? Na kitu kingine ni state or situation. Kwa hiyo verb to be pia inatumika kuelezea state ama situation, hali. Okay? Na hii tunasema ni what is happening now. Ni kile kitu ambacho kinatokea muda huu. Kile kitu ambacho kinatokea saizi. Je, saizi kinatokezea kitu gani? Ndio tunasema ni state or situation, ni ile hali iliyopo. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tumeelewana na tumefahamiana namna ambavyo inatumika hii verb to be. Kwa kikubwa, subscribe, like na comment. Kama kutakuwa kuna swali ama kuna sehemu haujafahamu, basi comment hapo chini ili tuweze kukufahamisha. Kwa hiyo without am, are or is, bila ya kuwepo hizi ama bila ya kutumia hizi are, am na is, many English sentences, sentence nyingi za Kiingereza are incomplete, huwa si sahihi. Yani sentence nyingi za Kiingereza hazitokuwa sahihi or yani incomplete, hazitokamilika, or incorrect, au hazitokuwa sahihi. Bila ya kutumia verb to be, sentence nyingi za Kiingereza hazitokamilika au hazitokuwa sahihi. Kwa maana yake ni muhimu sana kuweza kutumia hizi verb to be. Na ukiangalia, jaribu kuzungumza katika mazungumzo yako, huwezi kuzungumza bila ya kuzitumia hizi verb to be. Huwezi kuzungumza bila ya kuzitumia. Kwa ni muhimu na ni lazima uzitumie ili kupata sentence ambayo imekamilika na sentence ambayo ni sahihi. Natumai mpaka hapo tuko sawa. Naam. Baada ya hapo tunaendelea na kipengele chengine ambacho ni form and usage. Naam, form ni muundo na usage ni matumizi. Kwa hiyo tunaenda kuangalia miundo ya verb to be ambazo tumejifunza hapo juu na matumizi yake. Okay? Naam, tuangalie ya kwanza kuna I. I maana yake ni mimi. I hii ni subject. Ni subject. Ni mtenda. Maana yake ni ule mtu ambaye anafanya kitendo. I, mimi. Kwa hiyo I inachukua am ambayo ni am. Okay, I am, mimi ni. Tafsiri yake halisi itakuja kulingana na sentence ambayo utaitengeneza. Okay, I am, mimi ni. Kwa hiyo I ni mimi ambaye ninazungumza na I inatumia am. You, wewe. You ni wewe ama nyinyi. You are, wewe ni ama wewe una. Okay, he or she is. He or she is. Hizi he na she zipo katika third person singular, nafsi ya tatu moja. Kwa hiyo kila ambayo unaijua ni nafsi ya tatu moja, yani subject ambayo unamjua ipo katika third person singular, basi anachukua is. Okay, he yeye mwanaume mmoja na she ni yeye mwanamke mmoja. He is na she is. Kwa hizi am, are na is ndiyo ambazo tunasema ni verb to be. Na kama ambavyo tumeona tunahitaji kutunga sentence lakini lazima tuzitumie. Tumetumia pronoun I, you, he na she, lakini lazima mbeleni kwake tutumie hizi verb to be kama ambavyo tumeona. Okay? The form of to be, muundo wa hizi verb to be changes, huwa unabadilika. Changes, miundo yake inabadilika depending on the subject of the sentence, kulingana na subject wa sentence, yani kulingana na yule mtenda ambaye umemtumia, basi ndivyo ambavyo verb to be atabadilika. Kwa mfano, ambapo tumetumia I, tulitumia verb to be am, lakini baada ya kutumia you tukaona ikabadilika, tukatumia verb to be ambaye ni are. Kwa kulingana na subject wako Ambaye umemtumia, ndivyo ambavyo verb to be pia itabadilika. Okay? Examples, tuangalie mifano. I am a student, mimi ni mwanafunzi. I am a student, mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo tumeona I am. Kwa hapa ndo ambapo tunapazungumzia. I ni subject na am ni verb to be. You are my friend, wewe ni rafiki yangu. You are my friend, wewe ni rafiki yangu. You ni subject na are ni object. No, you ni subject na are ni verb to be. Okay? You ni subject na are ni verb to be. She is, yeye, she is learning English. Yeye mwanamke anajifunza Kiingereza. She is learning English. Yeye mwanamke anajifunza Kiingereza. Kwa tumeona she third person singular, tukatumia na is ambayo ni verb to be. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya verb to be na pia ni baadhi ya mifano ambayo tumeitumia katika kuunda hizi sentensi zetu. Unaweza ukatengeneza mifano mbalimbali na pia unaweza ukatumia subject wengine tofauti na hawa ambao tumewaweka. Okay? Na kama umeelewa vizuri, naomba tengeneza sentensi tatu halafu ziweke ama ziandike hapa kwenye comment chini, halafu nitazipitia, nitakusahihisha kama utakuwa umezipatia. Na kama utakuwa una swali lolote ama kuna sehemu haujafahamu vizuri, unaweza ukauliza kwenye comment hapa chini ili niweze kukujibu. Okay? These sentences, sentensi hizi ambazo tumeziona, tumejifunza hapa juu, are grammatically complete. Hizi kigrama zimekamilika. Are grammatically complete, zimekamilika kisarufi, and correct, na pia ni sahihi. Okay, kigrama zimekamilika na pia ni sahihi. Kwa hiyo natumai mpaka hapo tumefahamiana, na kama hujaelewa kama ambavyo nimeelekeza, andika hapo kwenye comment ili niweze kukujibu. I am Abu Suhail Abdallah from English Safi Online. Thanks.